Shukran jazila kwa kuchagua taarifa hizi za KTN leo Jumanne hii. Wanakwetu wananiita Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Angel Lois. Rais wa shirikisho la soka nchini FKF Hussein Mohammed alijikuta pabaya aliposhindwa kujibu ipasavyo maswali ya kamati ya michezo bungeni kuhusu kashfa ya fedha za CHAN mwaka 2024 ambapo kampuni isiyo na leseni ya Riskwell Insurance Brokers ilipokea shilingi milioni 42. Na kama anavyoripoti Davis Beria, kikao cha Jumanne pia kilishuhudia naibu rais wa FKF McDonald Mariga akiwa ameandamana na wanachama 9 wa NEC wakifichua ukiukwaji zaidi wa fedha ndani ya shirikisho hilo, ikiwa ni pamoja na utoaji zabuni ya huduma pasi na kufuata sheria.
Wiki mbili baada ya shirika la The Standard Group kufichua kashfa ya CHAN 2024 ya shilingi milioni 42, Rais wa FKF Hussein Mohammed alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu michezo kujibu tuhuma hizo. Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama ilitaka kujua jinsi kampuni ya Riskwell Insurance Brokers Limited ilivyolipwa shilingi milioni 42 ilhali haikuwa na leseni ya kuhudumu Agosti 2025 wakati wa dimba la CHAN kutoka mamlaka ya udhibiti wa bima.
Fiduciary duty to tell us whether the broker that your organization paid 43 million shillings to was registered.
I don't know. I've said in my earlier statement, I don't know about this company. I don't know about its registration. I don't know who the owners are. I don't interact with them. I've never interacted with them.
In a nutshell, you are saying, actually, it was just God that protected this country from that Chan thing because we did not have an insurance in the first place.
Katika kikao cha pili, kamati ikimhusisha McDonald Mariga ambaye aliongoza kundi la wanachama 9 wa NEC kati ya 12 walithibitisha kuwa rais wa FKF Hussein Mohammed alikuwa anafahamu kikamilifu kuhusu malipo hayo ya bima.
Riskwell was nowhere near this procurement, and it was formed 40 days before this payment. And since then, there's been nothing like Riskwell anywhere. Maybe they didn't. No office, no nothing.
The same insurance premium was paid by LOC and by extension the government. So these are not small issues.
Wanachama wa NEC pia walibaini masuala mengine ya kutia wasiwasi ikiwa ni pamoja na kutoidhinishwa kwa bajeti za mipango ya FKF kitaifa hadi mashinani zinazofadhiliwa na FIFA na serikali, kombe la Kenya United lililopendekezwa pamoja na bajeti iliyotumika wakati wa michuano ya wanawake ya FIFA Series.
Since then, no budgets have been presented to the NEC, including those related to national team engagements and government-funded FKF programs.
Hussein Mohammed pia anatuhumiwa kwa kuwaadaa wanachama wa NEC, huku mkurugenzi wa fedha akidaiwa kupigwa kalamu bila idhini ya NEC. Tuhuma nyingine ni pamoja na matumizi mabaya ya fedha yakiwemo akaunti za timu ya taifa Harambee Stars, malipo kwa kampuni za Track and Trace, Abracobi, Jetways, Right Travel, Lux Travel, Goldlink Insurance Brokers, MC Sports na Pulse Limited bila idhini ya kamati kuu ya NEC.
The finance director was also irregularly and verbally dismissed from FKF during the same period and has not been replaced, thereby weakening Category 1 of internal financial controls.
Tayari naibu rais wa FKF McDonald Mariga amewasilisha barua ya ushahidi wa sakata hii kwa FIFA, ila kamati ya bunge inahofia huenda shirikisho la dunia FIFA halitashughulikia madai haya ya ufisadi ipasavyo.
FKF and FIFA carry a history of what is called foul play. In fact, the two institutions have an entrenched culture of racketeering, corruption, scandals, bribes, money laundering. That is the history of both FIFA and FKF.
Hussein Mohammed alichaguliwa kuwa rais wa FKF Disemba 7, 2024 akimrithi Nick Mwendwa aliyekuwa ameongoza tangu Februari 10, 2016. Davis Mberia, KTN.
Nchi za Afrika Mashariki zimetakiwa